Jambo wanafunzi, jina langu ni Mwalimu Pauline ama Bi Pauline. Kipindi chetu cha leo itakuwa ni Kiswahili gredi ya kwanza, na leo tutafanya ufahamu. Tutasoma kisha tuandike, na tutasoma hivi. Kuna nafasi ya kwanza, halafu imeandikwa daktari, mwalimu, halafu kuna mabano kando yake, kisha inaendelea aliingia darasani, ali kuna nafasi, halafu kwenye mabano kuna ita na salimu kwa kusema hamjambo, hujambo. Tena kuna nafasi hapo, kisha ikaandikwa wanafunzi. Tulijibu kwa kusema hujambo, hamjambo kwenye mabano mwalimu. Alisema tusifungue, kuna nafasi tena. Kwenye mabano kuna vitabu na dawati, alafu kuna vyetu. Ilikuwa ni siku ya kusikiliza, kuna nafasi, kisha kuna kwenye mabano kuna hadithi na ja. Kwenye hizo nafasi tutaandika majibu kutoka kwenye mabano na tutaandika ifuatavyo. Kwenye nafasi ya kwanza tutaandika mwalimu aliingia darasani. Mwalimu aliingia darasani. Sentensi ya pili tutaandika kuna jina mbili, kuna maneno mawili, kuna ita na salimu. Tutachukua moja ambayo itakuwa alisalimu kwa kusema. Kwenye nafasi tutaandika salimu, alafu tutasema alisalimu kwa kusema hamjambo wanafunzi. Kisha tutaendelea, tulijibu kwa kusema. Hapo pia kuna nafasi, hiyo nafasi utachagua kwenye mabano utachagua hujambo ama hamjambo, na jibu letu itakuwa tulijibu kwa kusema hujambo mwalimu. Alisema tusifungue, kuna nafasi, na kwenye mabano kuna vitabu, dawati, tutachukua vitabu. Kisha tutasema hivi, alisema tusifungue vitabu vyetu. Ilikuwa ni siku ya kusikiliza, kuna mabano hapo na majina mawili, hadithi ama ja. Kwenye nafasi tutaandika ilikuwa ni siku ya kusikiliza hadithi. Tukisoma sasa kwa kurudia, tukishamaliza tutasoma ufahamu wetu, tutasoma namna hii. Mwalimu aliingia darasani, alisalimu kwa kusema hamjambo wanafunzi. Tulijibu kwa kusema hujambo mwalimu. Alisema tusifungue vitabu vyetu. Ilikuwa ni siku ya kusikiliza hadithi. Mara ya mwisho nitasoma tena. Daktari aliingia darasani, alisalimu, sio daktari, samahani, mwalimu aliingia darasani, alisalimu kwa kusema hamjambo wanafunzi. Tulijibu kwa kusema hujambo mwalimu. Alisema tusifungue vitabu vyetu. Ilikuwa ni siku ya kusikiliza hadithi. Kisha tunajaza pengo. Jaza pengo, kuna majina kwenye ufahamu. Baadhi ya majina tuko na jina kama daktari, mwalimu, vitabu, dawati, jaa, meza, kalamu, kabati, ubao, dirisha. Kwenye nafasi hizo tutaandika herufi ambazo zilizoachwa, na kwa ya kwanza daktari. Kwa daktari nafasi ya kwanza ni A, nafasi ya pili ni A, nafasi ya tatu ni E. Kwa jina mwalimu nafasi ya kwanza ni A, nafasi ya pili ni E, nafasi ya tatu ni U. Kwenye jina vitabu, herufi zilizoachwa ni I, nafasi ya kwanza, ya pili ni A, nafasi ya tatu ni U. Kwenye jina dawati, nafasi ya kwanza iliyoachwa ni A, nafasi ya pili ni A, nafasi ya tatu ni E. Kwenye jina jaa, nafasi zote utaandika A, A. Kwenye jina meza, nafasi ya kwanza utaandika E, nafasi ya pili utaandika A. Kwenye jina ya tatu kalamu, nafasi ya kwanza utaandika A, nafasi ya pili A, nafasi ya tatu U. Kwenye jina kabati, nafasi ya kwanza A, nafasi ya pili A, nafasi ya tatu I. Kwenye jina ubao, nafasi ya kwanza A, nafasi ya kwanza O. Jina la mwisho ambao ni dirisha, nafasi ya kwanza I, nafasi ya pili I, nafasi ya tatu A. Hiyo ndio somo letu la leo. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuonane kwa somo lingine. Kuwa na mchana mwema. Asanteni.